Chris Brown amecheza ile nyimbo akiwa anajua ni ya South Africa. Angecheza nyimbo ya Darasa, angecheza nyimbo ya Roma, angecheza nyimbo hata ya Mrisho Mpoto ndo tungejua, au ya Alikiba ndo tungesema ni ngoma ya Tanzania. Lakini ile bado sisi tunacheza ngoma za South Africa brother.
Diamond ametamba kweli kweli. Diamond anasema kwamba Chris Brown kanipaisha kweli kweli, nimeonekana duniani huko.
Sasa imeisha jana tu. Nini kingine ambacho kimeendelea?
Huo ni uongo.
Lakini sio vile unaposti kutwa Chris Brown, Chris Brown, hapo kizingatia Chris Brown mwenyewe hakujui. Haja hata kufikiria kama kuna msanii anaitwa Diamond.
Huo ni uongo.
Chris Brown ni next level brother. Usione wale Nigeria wanamleta mara nne nne pale Nigeria pale. Sio kitu kidogo bro.
Huo ni uongo.
Mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye ameshika namba 1.
Harmonize namba 1, anakuja Rayvanny, Rayvanny anakuja Platnumz, lakini ile namba wananyang'anyana na Kiba toka miaka nenda rudi. Yeah.
Tatu.
Hii tatu hii. Kwa hiyo unaweza ukashangaa sometime Diamond anapanda pale, anashuka Kiba, au Kiba anapanda anashuka Diamond.
Huo ni uongo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni baada ya siku ya jana bwana, usiku wa jana bwana, kuamkia leo mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao aliweka wazi bwana kwa mbwembwe zote kweli kweli kwamba bwana, nimechati na Jason Derulo, mwanamuziki ambaye alifanya ngoma na Nicki Minaj. Goma hilo lina views bilioni 1.7 hivi, wigo wigo, nadhani wengi mliona. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuweka wazi kwamba ana hiyo collab na Jason, nikaona nije hapa nipige story na mwamba kama mnavyomuona mbele yako, anipe maoni yake, nini ambacho anatamani kushare na mafans wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo mwamba ile ile Master Mavere atazungumza mambo mengi kweli kweli ndani ya PTV Tanzania. Unyama ni mwingi sana Tanzania One.
PTV Tanzania One, kiboko kabisa, kiboko ya mabisho. Sharap sana wazee wa kazi kwa kufikisha taarifa. Tuna enjoy, tunafurahi. Hala ile ilesti namba hatari
kabisa. Tuanzie hapa. Ulionaje mwanamuziki Chris Brown kucheza kwa masava ya Diamond Platnumz?
Chris Brown amecheza ile nyimbo akiwa anajua ni ya South Africa. Angecheza nyimbo ya Darasa, angecheza nyimbo ya Roma, angecheza nyimbo hata ya Mrisho Mpoto ndo tungejua, au ya Alikiba ndo tungesema ni ngoma ya Tanzania. Lakini ile bado sisi tunacheza ngoma za South Africa brother. Lakini mpaka sasa hivi Chris Brown hajui amecheza nyimbo ya nani.
Hawajakusikia.
Chris Brown amecheza nyimbo ambayo ina mauzo ya South Africa.
South hiyo.
South Africa ile ngoma kila kitu kama Sava South Africa. Midundo, minini, miondoko yote South Africa. Sasa utasemaje imecheza nyimbo ya Tanzania?
Nyimbo yangu imechezwa na Chris hiyo.
Hapana. Sisi bado tufanye kazi kubwa.
Ndio kama hivyo.
Kwenda juu, ile sio kazi.
Diamond ametamba kweli kweli. Diamond anasema kwamba Chris Brown kanipaisha kweli kweli, nimeonekana duniani huko.
Sasa imeisha jana tu. Nini kingine ambacho kimeendelea? Hatujaona chochote zaidi na zaidi. Ametuambia na collab na Jason Derulo. Na Jason Derulo ni legend, sisi tunamjua.
We.
Chochote alichoenda kuna nini pale? Ni kama ile Rick Ross tu. Hamna, hatujatoboa bado.
Pale hamna kitu
bado. Bado Mondi akaze, apambane, apige hatua kubwa za nje zaidi.
Wengi walizungumza kwamba tayari mwanamuziki Diamond Platnumz ameshatoboa international size, huyu sio wa nyumbani hivi kama tulivyokuwa tunamuona.
Tatizo sisi tunachojisahau ni kitu kimoja tu. Msanii unapokuwa international, unaweza ukaenda hata Marekani ukafanya show na watu wakajaa hata 10,000. Umeona? Lakini sisi tunaenda Marekani tunajaza kwenye Kibaha. Na sio watu tena tunajaza, hapana, ni watu wawili watatu wamejaa. Ndio nasema tayari mimi nishakuwa international. Bado hizo show amefanya akina Alikiba enzi hizo, anaenda tena mwaka 2006 huko na 7 na 8. Kwa hiyo sisi bado hatujaona msanii yoyote toka hao unaona wanaotambatamba, sio akina Rayvanny, sio akina Mbosso, akina nani kwenda kujaza arena. Ile shughuli nyingine wenzetu wa Nigeria wanafanya vile bro.
Wanaija.
Wanaija wale wanafanya.
Na sio kwamba mchawi wao mzuri, hapana, wanafanya kitu kizuri brother.
Sio uchawi huo.
Sio uchawi. Wale wenyewe watu wa Marekani wale akina P Diddy wanaotafuta akina Burna Boy. Akina Diddy wanatafuta akina Davido, akina Wizkid. Sisi level hizo tutafika lini? Sisi tukienda na Marekani tumeomba mtu, tumemtumia barua ya maombi, sio bwana brother nataka nije, si tuonane, nije studio yako nipangie muda hivi na hivi, lakini wale jamaa wanaenda direct. Kwa hiyo wako mbali. Si tujitahidi, hao kina Salamu ambao wanafanya mziki wa nje wajitahidi watupe sisi collaboration nzuri na wasanii wakubwa, ili angalau na sisi wasanii watutambue. Si tumechoka kila siku kutubu. Wanafikiri kama Davido nyimbo yake imechezwa na Chris Brown anaweza akahangaika kuwapa watu wake wa post post watu wengi.
Amecheza clip hiyo.
Davido anaweza akafanya vitu hivyo hapa. Mziki unaenda wenyewe.
Yaani mziki unaenda wenyewe.
Davido mwenyewe anaweza post.
Eh?
Davido mwenyewe anaweza post. Eti Chris Brown amecheza ngoma yake sio akaposti. Hamnaga kitu cha hivyo. Ndio maana ya international. International inatakiwa yule mtu ambaye yuko international kule wewe akujue, ambao uko bongo hapa. Lakini sisi tayari yule jamaa jana akaunti yake TikTok imestaki kwa ajili ya ngoma tu wa Tanzania, kila Mtanzania ameposti, ameona nini hiki tena? Kila mmoja akiposti anamtagi, kila mmoja akimposti anamtagi.
Chris huyo.
Chris huyo sasa hajui. Ndio hapo anapochanganyikiwa.
Diamond alimtagi Chris Brown.
Wote wamemtagi, wote unaojua wewe walioposti ile nani jana. Wote wamemtagi Chris. Wanampa big up. Sio unampa big up kwa lipi? Wewe mwenzako amekuta ngoma kali ya si ya kisauzi ya wapi, ameamua kuicheza, akaamua kuachana nayo. Akaamua kuposti kwake kwenye Insta, nani TikTok. Sasa leo sisi tunavyohangaika sasa, mara ma Insta, mara ma TikTok, mara ma Facebook, mara ma YouTube. Utazamisha nyimbo ya taifa brother. Balaa.
Kwa hiyo wenzetu Nigeria wako mbali sana kimuziki.
Wako mbali brother, huwezi kuta mtu anahangaika na msanii wa international. Msanii wa international ndo anahangaika na sisi. Alafu hilo swala ni manager ndo anamaliza. Sio yeye msanii ahangaike, si kuchukua si namba. Nimeona hata jana juzi Konde Boy anamfuata Meek Mill si kwenye nani. Umeona? Sasa vile vitu sio msanii unahangaika, unaenda kujizalisha. Manager yako ndo mtume, mwambie mimi namtaka msanii huyu, nataka nifanye naye ngoma. Kaangalie renki zake, kiasi chake anachotaka ni na nini, kama naweza kujitutumua nikafanya. Kuliko sisi tunavyohangaika brother. Alafu wale jamaa wanatutoa nishai.
Diamond na yeye amemfuata Jason Derulo.
Jason kakubali kwa sababu ile legend. Yule hawezi kataa kwa sababu hivi si hana muziki wowote mkali. Hana shida, hata mimi mwenyewe tu nikitoka niko fresh na mzigo wangu wa kutosha. Just namvuta.
Kwa hiyo Johnson sasa hivi ni mwepesi tu.
Mwepesi tu brother, na tena mara nyingi anakuja sana South hapo. Kwa hata kumuokota inakuwa ni rahisi.
Kwa hiyo Simba la Masimba
Huwezi pata shida hata video. Unampa tu location, unamwambia brother tukutane South hapo Victoria, tugonge kioo chetu tumalize shughuli hiyo imeisha. Sasa kuna wengine kama akina Chris wale, kuna wadai, unabeba kama watu 30. Si ndege nzima unakuja naye. Sasa mvute uone shughuli yake. Ndio maana unashindwa international, ile ni shida.
amvuta Chris. Kwa hiyo Chris pale ni mwamba mwingine kabisa huyo.
Ile next level brother. Sasa hivi na Marekani unamwongelea nani? Au international msanii international unamwongelea nani? Zaidi Chris Brown, wanakuja akina J Cole, sio akina Drake Champion, sio anakuja akina Migos, ndio hao waliobakia international brother.
Kina Drake.
Wote hao ndio wamebakia international.
Wazee wa God's Plan.
Hao balao, sasa kaguse mziki wake uone.
Johnson ameomba demo ya wimbo.
Jason sasa hivi ameshapotea kwanza. Jason na Nicki Minaj ndio iliishia pale. Sasa hivi ana ngoma gani mpya? Zaidi anatuchekesha tu kwenye makaunti yake Insta, TikTok, anatufurahisha tu.
Johnson
Mwanangu sana nimemfollow na naangalia anachokifanya. Ana nyimbo mpya karibia mwaka sio 10. Ana nyimbo mpya kabisa Jason Derulo.
ana ngoma mpya kabisa.
Labda ndio hiyo anataka kufanya remix sijui na Mondi ndio itamrudisha. Yeah. Legend.
Inavyoonekana kwamba hukubaliani na mafanikio ya Diamond.
Mimi nakubaliana naye akifanya kitu kizuri.
Kwani afanya mambo mazuri?
Kama yapi sasa? Sisi tuna mziki wetu ambao tunaimba toka miaka nenda rudi. Akina Lady Jaydee walituvusha, akina AY walituvusha. Kwa hiyo sasa hivi tulipo sisi tunaiga tu. Yeah brother. Seriously. Lakini sio vile unaposti kutwa Chris Brown, Chris Brown hapo kizingatia Chris Brown mwenyewe hakujui. Haja hata kufikiria kama kuna msanii anaitwa Diamond.
Chris Brown.
Sisi ndo nakwambia, hata anamjua wapi?
Chris Brown.
Anamjua wapi? Anamjua wapi Chris Brown?
Wewe Chris Brown.
Diamond anamjua Rick Ross tu. Ndo alifanyaga naye ngoma na kina nani Swizz Beatz basi.
Chris Brown ni next level brother. Usione wale Nigeria wanamleta mara nne nne pale Nigeria pale. Sio kitu kidogo bro. Yeah.
Unataka kuniambia kwamba Chris Brown hamfahamu Diamond?
Hamjui. Hamjui, labda aombe collab sasa hivi. Brother.
Diamond kwa upande wako ni mwanamuziki wa aina gani?
Ni mwanamuziki mkubwa, anafanya vizuri, anajitahidi, lakini bado hajafika zile next level ambazo tunazotaka sisi leo.
We.
Yeah brother.
Diamond hana ukubwa.
Bado hajafika next level ili apeleke muziki wa Tanzania nje.
Kwani
Sisi bado sana. Yeah. Labda tusikilizie madogo wanaokuja.
Ukiambiwa utaje mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye sasa hivi ameshika game ni nani?
Mwanamuziki tunaanza na Konde Boy au madogo sasa hivi. Rayvanny ndo anakuja huyo Diamond Platnumz.
We Diamond nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu anaweza akashika. Na pale wenyewe wanasukumana na Kiba naye. Kiba naye anakuja vizuri pia.
Hawajakusikia. Naomba nitajie mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye ameshika namba 1.
Harmonize namba 1, anakuja Rayvanny, Rayvanny anakuja Platnumz, lakini ile namba wananyang'anyana na Kiba toka miaka nenda rudi. Yeah.
Tatu.
Hii tatu hii. Kwa hiyo unaweza ukashangaa sometime Diamond anapanda pale, anashuka Kiba, au Kiba anapanda anashuka Diamond.
Nambari 1 ni Harmonize.
Harmonize kidogo anajitahidi dogo, anapiga hatua kubwa. Hata leo pia nimeona anataka kufanya ngoma albamu ya World Cup. Ametisha sana, na ile ngoma ikienda vizuri mpaka baadaye tunaweza tukaona mafanikio makubwa wasanii wa Tanzania wanafanya na wanaenda kujaza hata maarena huko nje.
Na huko tutagusia.
Yeah, brother.
Baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutangaza kolabo yake na Johnson, unadhani wasanii wengine wa Tanzania wamejifunza kitu gani?
Hamna kitu tunachojifunza pale. Kwa sababu Jason ni legend. Sisi tungeona angeenda kwa kina Migos huko.
Kwa Marekani.
Angeenda kwa kina Drake. Zile hatua kubwa ambazo mtu atakusogeza kimziki.
Kwani Jason Derulo hawezi kumsogeza Diamond?
Atamsogeza kikawaida, sio ule mziki ambao Diamond anaotaka kufanya kila Mtanzania amgugo, kila Mtanzania awe nayo, kila Mtanzania amsifie vibaya mno. Bado sio mziki ule. Yeah.
Wewe Diamond hapa hawezi kusogea popote.
Bado. Afanye na Chris yule ambaye tulimuongelea.
Ah, bwana we.
Tikisika. Usimuona Davido yule. Davido yuko mbali bro. Wasanii wa Nigeria wanatamba kwa sababu ya akina Chris Brown. Akina Drake, akina Meek Mill. So collab hiyo unaionaje?
Haitotokea Diamond kumgusa Chris.
Ajitahidi apambane. Si ana meneja mkubwa yule Sallam SK, tunamjua ni mzee wa fitina. Apambane. Salamu ni mtu wa kusafiri toka miaka hiyo. Namjua brother zangu, nimekaa naye Ilala. Yeah.
Sallam SK.
Salamu ni mzuri. Sio ametoka toka kwenye dambu dambu AY kwa nia sio mzuri bwana brother. Na unajua yule mzee ukomesho akoseagi ujue.
AY Master.
Akosei yule jamaa. Ndio maana mpaka leo bado ni meneja yake Diamond. Diamond anafanya mziki lakini bado kuna udambu dambu anapata kwa AY. Maana yake ni nini? Yule mtu wa salamu yuko pale WCB kwa ajili ya Ambwene Isaya. Yeah. Yeah bro.
Bwene.
Yeah, nakupa vitu vya ndani brother.
Ndani kabisa.
Kabisa.
Labda ikitokea sasa Chris Brown akaomba remix ya Komasava, unadhani itakuwaje humo ndani, unyamwezi humo ndani humo?
Hawezi omba remix bana brother. Hawezi omba remix. Chris aliamua tu acheze, akaamua kuposti, tena ni akaunti yake TikTok. Angeposti Insta ndio ingekuwa dunia nyingine, au YouTube yake ile. Singekuwa shughuli nyingine hapa, tusingelala huko.
Kwamba Chris angeposti kwenye Instagram.
Baya mno, tusingelala brother. Kwani si imeisha jana tu? Unafikiri kuna nini kingine hata kitaendelea? Tutaonyesha wengine, utaona kuanzia kesho kutwa tena. Watapost sio watu gani disco huko wamecheza kama sava, watapost si sehemu gani huko watu wamebang. Ndio vitu tutakavyoviposti.
Ishazima hiyo, hamna Chris tena.
Hamna. Tuliona hata jamaa wa Ufaransa ile DJ imeishia wapi? Sasa hivi tumegeukia kwa Chris jana.
Ishazimwa hiyo.
Ishazimwa, hamna namna.
Wengi walizungumza kwamba tayari mwanamuziki Diamond Platnumz ameshatoboa international size, huyu sio wa nyumbani hivi kama tulivyokuwa tunamuona.
Bado.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.